Asante, mimi naitwa Ngwasa na Ndanda Mustafa, président sous fédéral wa chama Mouvement Maimai Axe Sud pa Uvira. Ndio ndugu mtangazaji, mimi kama gisi nimeshajitambulisha niko président sous fédéral wa Mouvement Maimai, na hapa nimekuja na jambo la muhimu la kuambia raia wote wa Uvira. Jambo ambalo limetufikisha hapa na jambo ambalo tunapenda kuzungumzia, jambo gavana wa jimbo la Sud Kivu Jean-Jacques Purusi Sadiki ambalo aliinitier ya kukuya kupana aide humanitaire hapa kwetu Uvira. Sisi kama Mouvement Maimai tumekuja hapa ili kuonyesha raia kuhusu masemi ya gavana wa jimbo la Sud Kivu Bwana Jean-Jacques Purusi ambaye ameinitier na kusema ya kwamba kuna chakula na dawa ambazo zitatoka Bukavu kuja hapa Uvira kusaidia wasinistrés na wadéplacés. Sisi kama Mouvement Maimai, après avoir kufanya uchunguzi tukafanya descente ku population, tulikutana ya kwamba 95% ya raia wa Uvira haikubaliani na ile wazo ya gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini. Comment expliquer, ndugu mtangazaji, jimbo ambalo linatawaliwa na waasi, fasi yenye inatawaliwa na waasi ndo ialimenter fasi yenye gouvernement inashikilia? Ni kitu ambacho hakisikilikani. Au contraire, sisi ambao tuko kwenye gouvernement inatawala, sisi ndo tunaweza tukasaidia wandugu zetu ambao wako mzone zenye ziko occupées na rebelles. Ile haisikilikani. Kwa ile machunguzi tulisikia raia inatuambia vile, tukaona ya kwamba ni ukweli, ni ukweli, na sisi tunaendea kwa jambo ambalo raia inatuambia. Ndugu mtangazaji, pourquoi ndugu mtangazaji, chakula madawa zitoke mzone yenye iko occupée na rebelles pour que ikuye fasi yenye gouvernement iko? Je, hauoni kama inaweza ikakuwa ni mbinu, inaweza ikakuwa ni mbinu ya rebelles kusema kama aingie? Teknolojia ishapanda, ndugu mtangazaji, hatujui wale wana intention gani ya kukuya huku Uvira walete ile chakula. Inaweza kuwa wako na macaméras na madrones, wako wanakuja wanadétecter fasi ambazo jeshi letu wazalendo wako ili wawadétecter wakajue gisi ya kuattaquer Uvira. Kwa hiyo sisi hatukubaliani na ile kusema ya kwamba chakula itoke kule. Priorité ya Uvira, kama gisi nilikuwa nishasema, priorité ya Uvira sio chakula ama dawa. Priorité ya Uvira ni kuangalia gisi kwanza tuta redynamiser kwanza défense. Tuko na mabesoin ya mamunitions, batoto wenye bako ku terrain babapatie babadoter mamoyens. Ile ndo priorité kwanza ya Uvira. Priorité ya Uvira haiko chakula. Je pense que umu Muvira hatuna même hata 40% ya watu wenye wako na njala. Hapana, ndugu mtangazaji, ile zote zinaweza zikakuwa mbinu, on ne sait jamais, zinaweza zikakuwa mbinu. Sisi kama Mouvement Maimai, ndio maana tulisema ya kwamba ile wazo hatukubaliani nayo ya chakula kutoka fasi kwenye mwasi anatawala ikuje kwenye gavana iko, tunakatala. Tunashukuru gouvernement yetu kwa initiative ambayo imekamata ya kuidentifier wazalendo. Ile kitendo sisi kama Mouvement Maimai tumeichukulia mzuri sana kwa niveau national, na wazo ya chef de l'État ni ya mzuri pia. Tunashukuru RAD kwa kazi ambayo inaendelea kufanya kusaidizana na rais ili wafike kumalengo. Kama gisi nilikuwa nishasema, ndugu mtangazaji, sisi hapa Uvira kwetu priorité sio chakula, priorité sio chakula. Najua ya kwamba kuko mazones zenye zilikuwa touchées mungambo ya Bukavu, Mawalungu, Makaziba, Mamudaka, Makalehe hata na Goma. Zile mazones kwanza ndo zinapaswa kukua kupata kwanza secours. Hapa Uvira satuna catastrophe ya mingi sana yenye inaweza tumana kwanza banatujali sana sana, baache kwanza kujali kule. Kumbe tunashukuru tena, tunasema aksante kwa gouvernement ambayo ilireconnaître wazalendo kama ni wateteaji wa udongo na wanawapatia valeur na wanawaheshimisha. Kwa hilo vraiment tunashukuru sana kama sisi Mouvement Maimai.
Kwa ngambo ya chakula, ndugu mtangazaji, tunajua ya kwamba après entrée ya M23 madépôts za mingi za chakula ziliibiwa sana, voire même dépôt ya Bralima ha, zilikuwa dépôts zenye zilikuwa pillées sana. Sasa sisi kama Mouvement Maimai tuko tunajiuliza hiyo chakula yenye itakuya imetoka wapi? Eske imetoka muudongo tu, wakati zone zile zote chakula iliibiwa? Donc no, hatuelewi, hatuelewi kabisa ha? Hatuelewi vraiment ile, na ndio maana tuko tunakataa kabisa ya kwamba ile chakula hatupendi iingie huku juu haina précision. Message ya mwisho tunapana, tunasema kwanza asante kwa liwali wa jimbo ambaye kwanza amesuspendre hii activité ya maaide humanitaire, mais mpaka pale hayasema ya kwamba ile action inashimama à 100%. Na cha pili tunashukuru raia wote wa Uvira na tunawaomba tuzidi kushikana mkono ili tusipatie adui njia. Na pale tunasisitiza, tunaambia wazalendo wetu wakuwe unis, wakuwe makini na hizo gari zikipita walunguze, walunguze. Na tunaomba tena gavana angalie hiyo chakula kwenye itaenda, hizi mazones zenye zilikuwa sinistrées zikuwe servies. Uvira, kama gisi nilikuwa nishasema, priorité yetu haiko chakula, priorité kwanza ni kudéfendre Uvira nayo isitombe. Donc ndugu zangu raia wa Uvira, tushikane mkono, tushikane mkono, tusikuwe intimidés na adui, tusiingie mambo ya rushwa, tufike kumalengo, udongo wa mababu zetu usitwende. Hiyo ndo message très fort napatia watu wa Uvira, sisi kama